Saa 3 usiku. Hali imesalia tete katika vijiji vya Loruk na Kosile eneobunge la Baringo kaskazini kufuatia uvamizi wa punde zaidi wa mifugo. Katika tukio la kwanza, mtu mmoja amepigwa risasi eneo la Loruk kwenye uvamizi wa mifugo alipokuwa malishoni hapo jana. Inaripotiwa kuwa majangili hao walimteka nyara mfugaji huyo ambaye baadaye alipatikana majeraha ya risasi kwenye kichaka. Tukio la pili lilitokea katika eneo la Kosile mwendo wa saa 8 leo mchana. Mashambulizi haya sasa yakiwaacha wakazi wengi wakiishi kwa hofu na hata biashara kufungwa kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Kamanda wa polisi Baringo Julius Kirangu amesema maafisa zaidi wametumwa kudhibiti hali.
Watu wetu huwa na wawanga mara kwa mara. Wiki juzi kuna wawili waliuawa Ng'aratugo. Alafu jana kijana alienda kuchunga, fika mchana tukasikia kuna malio ya risasi alilia huko kwa malisho.
This is becoming a trend whereby we are losing young men all the time to bandits. And now there's a trend that they don't even take animals any longer. They just kill, they maim and they leave.
Kwingineko ni kwamba